Akuwe supported ndio aweze kusongesha mguu. Sasa hapo tukaona lazima tuchukue hatua, tukaita daktari akakuja akamwangalia, na on that day ndio my brother Isomi Jotham akafunga safari akakuja huku Kitale akapeleka dad hospitali. So aliangaliwa, na alipokuwa anaenda hospitali tulijua ni hospitali ile ataenda, atatibiwa na atarudi nyumbani. Only to get from the doctors that hataweza rudi nyumbani, he has to be admitted. Akaadmitiwa pale Kijana Wamalwa Referral. After like 3 days ikakuwa ako na nguvu, afya yake inarudi rudi kidogo and we were encouraged. Lakini thereafter tena akarudi akakuwa mnyonge, mnyonge, na kila siku unyonge ilikuwa inazidi. Aliongezwa damu kama mara mbili hivi, na ilikuwa tena ongezwe damu mara ingine in this very month of April yenye alipass, alikuwa ongezwe damu hiyo Thursday. But very early in the morning we received a phone call from the hospital, tukaambiwa he has rested. Na hapo tukaanza kufanya shughuli zetu za kujitayarisha vile tutamlaza. And I really thank God because of our brother David. David ni our last born. I just have to mention this kwa sababu not only because of myself, not only because of our family, I know itasaidia mtu. David is our last born. We all know last borns venye wana behave in the families. Wanakuwa mara mingi wanapuuzwa, wanakuwa mara mingi vitu mingi kuhusu familia hawajui, na mara kwa mara utapata hawako active, wametulia tu, sasa mambo mengine yanaendelea. Yeye ni last born, wengine watafanya. Yeye ni last born, wengine watakaa watazungumza. Yeye ni last born, wengine watatenda na watashughulika. So hivyo ndio vile amekuwa in the past, lakini sasa wakati father amekuwa mgonjwa, I've seen a different David. Yeye being our last born, nimeona the David, ule David mwenye aliua Goliath in the Bible. I've seen that David in him. Because from being a last born, ameonyesha he can be a hero in the life of his dad. Na David, congratulations. God akuongeze nguvu na uishi maisha mengi, uweze kunena na wenzako, your peers, your brothers and everyone else. Wajulishe the changes in life zenye zinaweza fanya pia mambo ikabadilika in the physical and in the families. He's been doing a lot. Yeye ndo amekuwa akipay more visits every day kwa hospitali. Sisi tulikuwa tunakuja tunasafiri, tuko hospitali siku moja ama mbili, tunarudi Nairobi. Saa ingine hata tulikuwa tunakuja tunaenda hospitali, unapata hakuna nafasi ya kuendelea kukaa, just from town we turn back and we go back to Nairobi. But yeye amekuwa hapo mfululizo, day by day, kitu ikihitajika anapiga simu, tunashughulika vile anaweza. He's been taking good care of our dad. And another thing, wakati father alipass pia akashughulika vile aliweza. Ndio tulipofika hapa tukaungana pamoja na kanisa ya Repentance and Holiness ambao tulishikana mkono na hao na wakatusaidia kweli kweli. So kutoka hiyo wakati tumekuwa tukicommunicate with a number of you people, and I believe that's why we are here. You've come here to mourn together with us, and I believe that is what we purpose to do today, to mourn together with the family of Mr. Isomi. So nawashukuru wote kwa kukuja kwenyu, it's not in vain. Nawashukuru wote, mumeacha mambo mengi huko nyuma, lakini mmekuja kukaa na sisi, it's not in vain. Na ningeomba pia Mungu awabariki sana na mambo yenu ikue sawasawa huko mbele. Mr. Isomi, jambo la mwisho. Mr. Isomi kama baba yangu, mi nitasema namtambua as my hero. Mtu mwingine yeyote anaweza kosa kuelewa. Inaweza kuwa ni relative, inaweza kuwa ni neighbor, inaweza kuwa ni family, any other person. Hakuna mtu anajua mwenye iko ndani ya roho yetu. Lakini ile kitu Mr. Isomi amecause in our hearts as his children, it is great and we appreciate the Lord for that. Tuko pamoja kama familia, na venye wenzetu pia wameongea, the other family, we love you so much. Wakati walikuwa wamesimama hapa, my mom said something. I can tell every expression from my mother because of the moment that I've been together with her. So kuna wakati mtu akiongea She expresses something and at times ana speak. Na nimeona yeye pia ako sawa na hiyo jamii ingine, hana neno, anawapenda. Sisi tunapenda Mungu, lakini ningeweza kuomba tu Mungu azidi kutuonekania, and I'm really praying for the power of salvation in our family, na God atuonekanie siku zote na jamii zetu, all our relatives. Ni kweli wengine hatuwajui, hatuwatambui. Sorry. So kuna wengine ukweli hatuwajui, lakini tumesikia Mr. Isomi alikaa wapi? Alikaa Nairobi. Babake, familia yao, jamii yao ilikuwa Kakamega. Sisi, mimi in particular, nimezaliwa na nimekuwa, yani in my growth nimetambua Kitale as my home. This is my home yenye nilijua wazazi wangu wako na wamekaa. And ningependa sana ku express kwa our relatives in Kakamega, we are sorry kama hatujakuwa tukipay visits. But I believe kama ingekuwa ni kutembea, baba yetu angekuwa anatuleta huko, ingekuwa sawa, tungekuja, hatungekataa. Na mama yetu angetuambia twendeni tukatembelee watu wetu, tungekuja, hatungekataa. Mimi nimezaliwa nikajipata Kitale. What am I going to do in Khwisero? I know people in Khwisero and I know have relatives. Nina mpaka cousins huko. Siwajui. Nina mpaka cousins sijawahi ona. Nikikutana hata wakikuja hapa kwa matanga sitawajua. But am I to blame? Am I really to blame? Mimi nilijua Kitale. I know people in Kitale more than I know people in Khwisero. I only know that there's Khwisero. Kuna wale relatives mmoja, wawili, watatu wako hapa na watambua. Walikuwa wanatutembelea Nairobi. And then another thing. Mimi kama mtoto wa Isomi, kama sikutembelei, unanitembelea? We also need you people. Maybe kuna vitu zingine mngekuwa mnatusaidia. Kama hamjatutembelea, how do we start kutembelea nyinyi? Mimi hata sijui mnakaa wapi. Mara ya mwisho nilikuwa Khwisero, ilikuwa kwa mazishi ya my grandfather, and after very many years, I only went to bury him. And after the burial, mimi nikarudi, mimi niko huku, mimi ni msichana wa town, mimi ni msichana wa Kitale. Nikienda Kakamega, I need directions. Kwa boma nitafika ndio, I believe nitafika. Lakini I will need directions to every other place, market, shops and every other place. Kama angepeleka hospitali Kakamega, ingehitaji nitumie Google Map. Lakini hospitali Kitale nazijua. Nilitoka Nairobi na nikaenda straight kwa hospitali bila kuuliza mtu yoyote directions. So with that, poleni sana kwa kuchukua muda, but I just needed to express. Mungu awabariki na shukrani tena tena tena.
Yes, habari zenu wote. Mimi nitashukuru tu, majina ni Moses Isomi. I have no much to say. Karibuni.
Mimi naitwa Devi. Nawakaribisha wote kwa kuja kuomboleza pamoja na sisi. Sina mengi ya kusema, otherwise kuna mtu amekuwa akinikosea na nilikuwa nataka sana kumwambia awache kunikosea na nimemsamea, na akiendelea sasa naachia tu Mungu. Ni hivyo tu.
Sawa, asante sana, asante sana David. Sasa nitamwalika hapa mbele baba yangu Elvis Kataka, tafadhali kuja.
Nianze, sio mambo ya kubomoa. Kwa hivyo singependa mtu yoyote akuwe na wasiwasi ama akuwe na hofu. Ni mambo mazito, magumu, lakini ni mambo ya kujenga, bali sio ya kubomoa.
Hawa ambao wamesimama mbele yangu